Niko Kigali, Rwanda, sehemu ambapo utachezwa mchezo wa raundi ya pili mkondo wa kwanza wa klabu bingwa Afrika kuwania kufuzu makundi kati ya Al Merrikh kutoka Sudani dhidi ya Yanga kutoka Tanzania. Hapa niko na moja ya mashabiki kutoka Bukoba. Kama ambavyo unafahamu, zaidi ya gari 30 aina ya Costa na mabasi makubwa mawili yametoka Tanzania kuja kuishangilia au kutazama mechi ya Yanga. Mzee wangu, kwema?
Naam. Kwema kabisa.
Matumaini makubwa tunatoka leo.
Kwa majina naitwa Murshid Ibrahim Biabato, ni shabiki wa Yanga African. Matumaini tunayo makubwa sana ya kuweza kushinda.
Watanzania wamekuja au tumekuja wengi, wengine tumekuja kikazi, wengine tumekuja kwa ajili ya kushabikia.
Sawa kabisa.
Kama Watanzania, mna matumaini gani kwenye mchezo wa leo?
Kama Watanzania na morali ilivyo, vibe ilivyo, tuna matumaini ya kushinda. Tunashinda kwa vipi? Mwalimu alivyotengeneza kikosi cha Yanga African ameonyesha kwamba sasa hivi mchezaji yoyote aliyoko mbele na nyuma na kiungo wote wanaweza wakaweza kupiga goli. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuna matumaini makubwa tutaweza kushinda na sio chini ya goli 3. Na El Merreikh sio timu kama ile miaka iliyopita iliyokuwa inatutisha Waarabu. Sasa hivi El Merreikh kidogo sasa hivi imeyumba, sio kama miaka hiyo. Kwa hiyo tuna uhakika na mwalimu wetu amefundisha timu vizuri na wachezaji wote wamekaa katika morali ya kushinda.
Wachezaji gani wanatarajia kuona wakianza leo?
Kwangu kwa Azizi Ki namhitaji sana. Na wengine wote watakao kuwa mwalimu amewapanga, lakini kwa Azizi Ki sasa hivi ameonyesha kwamba amekuja Tanzania kufanya nini. Sio kama mwaka jana ilivyokuwa. Sasa hivi unaona anatanua wigo. Azizi Ki atafunga, atafuata nani atafunga. Kwa hiyo tunatamani kwamba wote wafunge ili mradi tupate ushindi.
Kwa Azizi Ki mwalipa deni la mwaka jana mlikuwa mnatarajia.
Ya, kwa sasa hivi hatuna deni na Azizi Ki. Azizi Ki amefanya kazi kama tulikuwa tunaitaka. Mwaka jana alitupatisha makosa mengi sana ambayo tulikuwa tunamwambia na mwalimu kwamba jamani, mwalimu huyo Azizi Ki jaribu kumpandisha kuona kwamba anafanya nini. Lakini sasa hivi Azizi Ki amejua nafasi yake, amejua nini alichokuja kufanya ndani ya timu ya Young African.
Shukrani sana, nikutakie kila la heri.
Amina, tunategemea ushindi mkubwa sana.